Inaniumiza.
Leo imekuwa ni siku nzuri sana nafikiri kwa wapenzi wa Harmonize. Of course, comment ziwe nyingi sana kwa wale ambao wanamkubali Konde Boy kutoka Mtwara. Kaachia ngoma mbili, ya kwanza nimekuwekea hapo, lakini pia ya pili ndio hii hapa Dear X. Nimependa sana. Kama umesikiliza vizuri, tunaweza tukachambua vizuri pia mambo ambayo yameweza kuzungumzwa humu ndani. Bana, Dear X kwanza simu inaanza inaita, alafu tunasikia sauti ya mrembo akisema hello, alafu sauti kama inaenda hivi ya Kajala. Watu wanasema Harmonize haja move on kabisa. Na we kama unakubaliana na comment za watu kwamba Harmonize haja move on, niambie hapo kwenye sehemu ya comment tujadili. Harmonize ameachia ngoma mbili leo, ya pili ikiwa Dear X. Nyingine tunaisubiri mishale ya baadaye baadaye hivi kwa sababu ametangaza kwamba ataachia ngoma tatu, si ndio? Sasa hii ngoma ya Dear X ambacho nimependa bana, kwanza nimependa sound, nimependa sound na miondoko ile ambavyo ameimba kwamba hainaga kutia huruma. Unajua, yani kuna midundo fulani hivi. Amejaribu kubadilika fulani hivi. Wengi wanapenda vocal voice, jinsi ambavyo anakuwa anapanga melodi zake na vitu vingine. Wengi wanapenda namna ambavyo anakuwa anaimba na namna ambavyo anakuwa anafikisha ujumbe. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mbali na kwamba Harmonize ameyafanya mengi sana kwenye mahusiano yake pamoja na Kajala, sisi tuliamini kama wapenzi watazamaji, tuliamini Harmonize atakuwa aisha move on, yani hatutasikia tena Harmonize akimzungumzia Kajala kwenye maisha yake. Lakini this time tunamuona tena kamuimba, alishamuimba na tena anamuimba, na mule ndani kazungumza. Mimi naweza nikamtetea kidogo sana katika asilimia 100, naweza nikasema asilimia 15 hivi namtetea Harmonize, kwa sababu kuna mstari mmoja unasema kwamba amesikia siku hizi anamsema kwa watu, anamtangazia ubaya ili watu wamchukie. Labda inaweza ikawa ndo sababu iliyomfanya Harmonize akaamua kuimba tena nyimbo. Lakini kuna mistari nasikia anamchana tu Kajala. Siku hizi ameamua kuvaa nguo zinazoonyesha ndani. Tukirudi nyuma tunakumbuka kwamba birthday ya Kajala tumeona namna ambavyo zile picha zilitrend kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo watu walitoa comments zao na vitu vingine vingi ambavyo viliendelea. Sio mbaya. Kasema tena aliamua kutoa renji, akamwachia renji na vitu vingine kama hivyo ili yeye abaki na make. Tunafahamu makende ni nini, si ndio bana? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anaviongea Harmonize as if bado kuna pain, yani kuna maumivu, yani ni kama bado anajuta kwa nini aliachana na Kajala au kuna vitu vinamuumiza. Ndio maana nikasema ni kweli bado haja move on. Na kama kweli bado haja move on, kwa nini asi move on Makonde? Kwani kuna tatizo gani? Kwa sababu tunafahamu namna ambavyo mahusiano yanakuaga. Unajua huwezi kudumu na mtu kama yani kama hamjaendana. Kiukweli unajua kama hamjapendana, hamja nini na hamja match, unajua matching tools. Yani Bluetooth is connected. Kama sija connected bana, inakuwa ni ngumu sana kuweza kudumu kwenye mahusiano na kuwa kwa muda mrefu sana. Na inategemea pia mmekutana vipi, kwa makubaliano yapi. Unajua mahusiano mengi ya watu maarufu au wasanii mara nyingi wanakuwaga tu wana click, unasikia tu mimi na fulani tuli click, tulikutana sijui sehemu fulani tuka click. Mme click hapo baadaye mnakuja mnafanyaje? Si ndio hiki ambacho kimetokea kwa Harmonize pamoja na Kajala. So kwenye ngoma ya Dear X bana, mimi kiukweli ninachokiona tu ni maumivu ambayo Harmonize anayaimba. Kila verse naona anamuimbia Kajala, kila verse anamlilia Kajala. Ni kama bado anaendelea kuumizwa na matukio, vitendo, memories. Yani hapo naongea neno moja lakini najaribu kukudadafulia ili uweze kuelewa. Yani matukio, memories, vitendo na vitu vingi vingi ambavyo waliwahi kufanya wakiwa pamoja, huenda ndio vinamfanya Harmonize aendelee kusema hainaga kutia huruma, si ndio? Kikweli unaweza kuniambia kwenye sehemu ya comment wewe umependa mstari gani? Mimi nimependa tu kile ambacho amekisema Harmonize kwamba siku hizi anavaa nguo ambazo zinaonyesha vitu vya ndani, lakini pia anasikia kwamba amekondeana, lakini pia nasikia kuna vitu vingine anavizungumza kwamba labda uliamini mimi nitaferi. Unajua zile wengi wanakuaga wanafanya hivyo kwenye mahusiano mengi sana. Naonaga watu wakiachana Huyu ataamua kwenda gym, huyu ataamua kuwa mwana mitindo fulani anavaa sana, huyu ataamua kuposti picha akiwa ameshiba, amevimba. Yani kila mmoja anakuwaga na namna ambavyo anaweza anatamani kumuumiza mpenzi wake, yani anatamani kumuumiza ex wake. Kwa hiyo mara nyingi watu wakiachana waga wanakuwaga wanaumia ndani ya moyo, lakini nje utakuta anafanya, mwingine anaenda gym, mwingine atapendeza sana, mwingine atakuwa anakuwa kwenye viwanja viwanja mbalimbali, ili mradi tu kumuonyesha yule mtu wake kwamba bana, mimi niko fresh na maisha yangu yanaendelea fresh, kwa hiyo haunitishi kwa lolote lile. Lakini moyoni ndicho ambacho Harmonize anakiimba kwamba huenda Kajala anacheka, anaonyesha tabasamu na vitu vingine kama hivyo, lakini moyoni sasa hatujui sasa mkweli ni nani, kwa sababu kinachoonekana huenda Harmonize anajua kwamba Kajala alimpenda sana, au sisi tunachokiona ni kitu kingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa tofauti tofauti, vinatuchanganya sisi huku, lakini Harmonize amesema siku moja akilewa atatuambia ukweli. Sasa sijui ukweli upi, na Harmonize anakunywa pombe jamani, au ndo mistari iliisha? Kwa hiyo watazamaji bana wa Bongo Touch, tubaki hapa kwa sababu hiki ambacho kinaendelea kwa sasa ni kama upepo sasa anajaribu kuuhamisha. Unajua kuna vitu vitatu hapa vinaendelea. Kuna bifu la kutrend huko la Alikiba na Diamond, alafu sasa Harmonize ameamua kuja na ya kwake mapya. Unajua unasikiaga vile vichwa vya habari kwenye magazeti kama Nipashe utasikia mapya yaibuka. Sasa ndo haya mapya yaibuka, Harmonize aibua mapya, afunguka namna ambavyo Kajala alimwacha utupu. Bana, ni moja kati ya story kubwa sana ambayo kwa sasa ina trending, ngoma mbili ambazo Harmonize ameweza kuziachia. Moja ambayo inaenda kama Dear X, lakini pia nyingine ni ile ambayo inasema hawaniwezi. Mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri, ina views zaidi ya 50,000, 60,000 na kitu kupitia platform yake ya YouTube. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo watu walikuwa wamemiss, lakini nikukumbushe tu kwamba hizi ngoma Harmonize ameziachia, ametoa angalizo na kusema kwamba ni ngoma ambazo hazitakuwa kwenye platform, baadhi ya platform, kwa sababu hizo platform hajaona mapato yake. Unajua mwezi umeisha, kwa hiyo lazima watu watume kama Boomplay, sijui Audiomack, lazima wamtumie mtu mapato yake aone kile ambacho amekiingiza ndani ya mwezi mzima wa saba ni kitu gani. Hivyo basi kitampa yeye go ahead ya kuendelea kufanya kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hajapata mapato. Sasa tunazungumzia Single Again ambayo ilikuwa na views zaidi ya milioni kadhaa huko, milioni 10 na kuendelea, au tunazungumzia ngoma gani? Lakini pia amesema wasanii wake, tuseme ni Konde Gang kwa wasanii ambao yuko nao ambao ni Ibra pamoja na yeye. Kwa hiyo hilo ndio angalizo, na pia ameililia pale serikali akazungumza baadhi ya mambo, lakini so far akaachia ngoma zake, kaachia kwenye platform ya YouTube ambapo ina watu wengi. Hatujui huko kwenye Boomplay, ma Audiomack, kwa sababu haja mention platform ambayo haijamlipa. Tubaki hapa, si ndio, kubaki kupiga story na kuzungumza mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.